Mchezaji yoyote akiambiwa unaenda Yanga anakubali kwa wepesi. Na ukimwambia yule mchezaji sasa hivi aje Simba ataanza kufikiria Simba nitachukua kombe, nitacheza klabu bingwa. Yaani ndio hicho wachezaji wanafikiria sana hicho, wachezaji ambao wale wakubwa wakubwa wanachokifikiria sana sana hicho. Mafanikio pale nayapataje? Jina langu litakuwa kubwa. Umeona? Basi ndio hicho. Kwa kama yule nani Kinzumbi ile akienda zake Yanga mwache tu aende.
Simba.
Simba sisi bana tutamsumbua. Mwache tu aende.
Kwa asijisumbue kuja Simba.
Simba si asijisumbue. Simba si natakiwa tuende tukatafute wachezaji wanaotaka kucheza. Sio mchezaji tayari ambaye tayari jina lake lishakuwa kubwa. Tutafute mchezaji anayetaka kucheza. Kama umeona Max alichukuliwa, anautaka mpira. Alichukuliwa Okwasi anautaka mpira. Alichukuliwa Pacome anautaka mpira. Alichukuliwa nani huyu nani? Hawa watoto waliochukua timu za Tanzania kina Kibabage sio kina nani wanautaka kucheza mpira. Sisi tunaenda kuchukua mabedui ambayo yashazoea mpira. Kwa hiyo chochote anakufanyia. Mpira anajua ndio, lakini chochote anaweza kufanyaje? Kukifanya. Simba sisi sasa inatakiwa tukatafutie wachezaji. So wale tena tunaanza kuambiana, oh sijui nani anakuja Simba, Mayele. Tunadanganya sasa hivi Mayele anakuja Simba. Mayele anakuja Simba.
Mayele.
Sijui nani mwingine?
Naambiwa Faisal
Faisal anakuja. Faisal ana akili haja.
Prince Dube mmemtaka lakini.
Dube tayari anafanya mazoezi Avic Town muda mrefu.
Yupo Victor Group.
Dube muda mrefu anafanya mazoezi ya Avic Town. Hana shida. Na anacheka tu kila siku, naona posti anacheka. Yaani wachezaji wakienda Yanga yani wana enjoy, wanafurahi. Labda at least akiondoka Hersi ndo Yanga anaweza ikaporomoka kidogo.
Nasikia na nyinyi kuna watu mnawataka pale, kapteni wa Young Africa Bakari Nondo Mwamnyeto Lomalisa.
Mwamnyeto. Sasa ndo timu inakuja kuwa mbovu zaidi. Tumweke Mwamnyeto ndo beki.
Ila umelisikia ile.
Nimesikia ile yani nitailaani. Yaani sikanyagi uwanjani mwaka mzima wote unaisha.
Kwa nini?
Mwamnyeto akija Simba, sasa anakuja kufanyaje?
Si vyuma vile lakini.
Anakuja kucheza na yani haya mweke Hussein Kazi hapa.
Inonga hayupo sasa hivi. Kwa hiyo
Sawa, Inonga hayupo sawa. Mweke Hussein Kazi na Kennedy Juma, afu mchukue na Mwamnyeto, mniambie Mwamnyeto anacheza wapi pale.
kwa hata Hussein Kazi mwenyewe anaificha nafasi ya Mwamnyeto.
Mara mbili au mara tatu? Yaani Hussein Kazi na Mwamnyeto yani vitu viwili tofauti. Mwamnyeto hamna kitu. Hamna kitu kabisa pale. Mwamnyeto, ai.
Mwamnyeto.
Mwamnyeto aende tu akacheze. Mwamnyeto sasa anatakiwa aende timu ndogo ndogo.
Kapteni huyo.
Hamna kapteni wa mchongo ule. Kapteni huko huko labda wamfundishe awe kocha kama John Bocco.
Waziri wa maji.
Lomalisa at least kidogo Lomalisa. Lakini pia mpira wa vurugu na ushindani wa hali ya juu, timu ikiwa inahitaji matokeo hawezi kusurvive. Yaani mimi pale uniambie tuhusishwe na kumchukua Kibwana Shomari au Kibabage, hapo nitakuelewa. Yaani wale ni mabeki ambao wanautaka mpira na wanacheza. Umeona? Lakini uniambie sisi tumchukue timu anaenda kucheza wapi? Labda niambie labda tumchukue labda nani nani namba 5 yao sasa hivi huyo bwana mdogo nani?
Dickson.
Dickson Job.
Job.
Nasema yes, huyu mtu anacheza. Mwamnyeto? Hamna.
Bwana, hii tumalizie na hii. Nasikia kelele mnaimba kwamba Mgunda apewe timu, Mgunda apewe muda, vipi na wewe upo upande gani?
Hata mimi niko kwenye upande wa Mgunda. Unajua Mgunda ni mfano mkubwa sana wa makocha wengi kwa sababu Mgunda mwanzo kabisa alianza na timu vizuri. Alipewa timu, ukaona timu ikapata matokeo. Lakini wakija hawa watu tunaamini wenye ngozi nyeupe, timu ina drop. Umeona? Haya akaja juzi juzi tu hapa tangu aje Mgunda hajafungwa, si ndio hivyo? Ni draw na ushindi. Umeona at least kidogo anaonyesha, lakini ukimpa watu, ukimpa wachezaji, tuseme wachezaji hawa, wachezaji wenye quality, Mgunda anasogea. Mgunda timu na yeye, Mgunda ni kocha mzuri. Kwanza kwa Tanzania atatusaidia zaidi kwa sababu fitina zote anazijua. Wewe kuna uchawi gani Mgunda sio ujua?
Amshaangalia na huko tena.
Uchawi upo kwenye mpira.
Kwa hiyo ni sababu nyingine ya kumbakisha Mgunda Simba.
Hey, Mgunda mpira kaanza muda mrefu. Wewe misumari ipi haijui Mgunda? Yaani roho mbaya mpira ipi haijui Mgunda? Mpaka kufika umri ule aliokuwa nao sasa hivi.
Kwa hiyo Mgunda akisalia mambo yanakuwa fresh upande wako.
Mambo yatakuwa fresh kabisa. So ndani ya nchi mpaka nje ya nchi. Kwa sababu kila kitu anaweza kukifanya. Anaweza kuongea na wachezaji kama watoto wake, anaweza kuongea na wachezaji kama wanafunzi wake. Unanielewa? Na anaweza kuongea na wachezaji kuwapa motisha ya mpira unapoelekea. Atajitolea mfano yeye mwenyewe, mimi nimecheza mpira mpaka leo nimekuwa kocha. Kwa utakeni mpira na kuucheza. Mwana wachezaji watakuwa na motisha na anacheka nao, anaongea nao vizuri.
Lakini leo useme tunaenda kuchukua tena kocha mwingine. Kuna kocha tunahusishwa naye, sijui tuchukue sijui nani, sijui nani.
Ibenge, Walila lile.
Washachoka hao. Yaani sasa hivi mpira unataka vitu vipya. Mwacheni Mgunda timu kubwa. Mbona timu ya wanawake imechukua ubingwa?
Kwa hiyo mnaiona ile mafanikio ya timu wanawake mkasema na sisi pengine itatugeukia.
Msimu huu kafundisha timu mbili. Na yote anaonyesha improvement, si ndio hivyo? Wanawake wamechukua ubingwa. Umeona? Akaja huku na tulikuwa nafasi ya tatu tushaikatia tamaa. Ya pili tushaikatia tamaa, lakini kidogo kaja katupa moyo. Hao tunaelekea hapa sasa hivi tukishinda 5-5 mechi zinazofuata
Kisimamisha minara.
5-5 5, lakini ukishinda 1-1, nafasi ya tatu shirikisho wale.
Ila tatu tatu naona zimerudi sasa hivi.
Zimerudi, lakini shida ya kuruhusu goli bado ipo. Mgunda ndo atakiwa acheze nayo hiyo. Kuruhusu goli golini. Mabeki wale. Piga panga pale pap, bakisha usinikazi. Bakisha huku Kapombe, huku Zimbwe, Kapombe awe na mbadala yake, Zimbwe na mbadala yake. Tutafute namba 5 na namba 4. Na niyo Shefondo awe kama reserve. Tutafute watu pale, wa ziada.
Waziada. Kwa nini?
Quality ishashuka.
Shemaloni?
Kuna quality na quality. Sio, unanielewa? Kwa hiyo Shefondo tayari, yani kashacheza kwa kujitoa tayari yule, yani tayari. Atakiwa atulie, tutafute watu.
Kwa kikosi kizima sasa iko maana ukonitajia.
Sawa. Hapo wakuacha mbele, mbele sio wakuacha, wakuacha mbele Kibu, Fred yupo.
Michael, Freddy. Freddy Michael funga funga.
Na pale hamna funga funga. Yeye na goli anakosa. Yani wote hao fagia waende.
Papa Omar Jobe.
Bye bye. Tusiwafiche fiche, watakao wajijue kabisa kwamba hawana quality ya kucheza Simba. Jobe, Fred huyo, si unakuja huku kuna vikorokoro vingine hapa, si ndio hao kina Saido kama wanaenda waende. Saido kwanza, waende. Hapo abaki Chasambi atulie pale, atatusaidia. Kibu Dennis atatusaidia. Huyu Barua atatusaidia japo naye anauona na fulani. Aache. Barua atatusaidia. Anakuja huyu nani? Onana aende. Sijui wengine wengine hapa na Ngoma kama anatibu naye anaweza kwenda.
Babakar Sarr.
Baba Kasali yule naye mvunja kuni. Kanuti abaki. Unajua Baba Kasali na Kanuti, Kanuti ni bora zaidi.
Hautabaki.
Kanuti abaki. Mbona hao wengine waende. Wanajaza timu afu hatuna wachezaji.
Kweli.
Timu ina wachezaji sijui 20 na ngapi. Hatuwaoni wako wapi? Wewe unawaona?
Mimi kuulize nyinyi wenye timu yenu.
Hawaonekani. Wewe unaonea wapi? Waende. Timu isajili wachezaji wazuri, tushangilie timu yetu. Furaha tumeimisi muda mrefu. Tukipata furaha tunaongea kweli kweli. Kama tumeona kitu gani kipi? Kwa sababu tunavimisi vile vitu kuviona. Wenzetu wakishinda kimya sasa hivi washazoea furaha.